Mtazamaji wangu, hapa ni kwa Faraja TV, chemichemi ya furaha, tukiwa pamoja nawe katika programu hii yetu ya uzima wa kiroho na nidhamu. Mimi pamoja nawe si mwingine bali ni mtumishi pamoja nawe John Muraguri, nikuleteavyo uzima wa kiroho na nidhamu katika programu yetu ya mnamo siku ya leo. Siku kama hii, masaa haya haya ya saa 1:30 jioni, sisi uwanga tunakuletea ujumbe kwa njia ya kukuelekeza kwa ukweli wa uzima wa kiroho na nidhamu, ili ujue kweli, na ujuapo kweli, naye kweli ikufanye huru na uwe huru tele tele. Mnamo siku ya leo nataka tuliangalie neno lake, na kabla tufike mahala hapo, ningeliomba tuweze kuomba usaidizi wetu kwa anayetusaidia, msaada wetu wa karibu, muweza wa vyote, mwenye nguvu na mamlaka yote, aliye ndiye muumba wetu. Kwa hivyo ningekusihi tushirikiane pamoja katika kuomba dua na nafasi hili ambapo ametupa. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, Mungu mfalme wa falme, mwanzilishi wa imani yetu, mwenye misingi ya wokovu wetu, twakuheshimu, twakushukuru na twakutukuza. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mnamo siku ya leo na kushukuru kwa kunipa nafasi mbele ya watu wako na mbele ya wote wanaonitazama na wanaoisikia sauti hii. Mungu mwema mwaminifu, ni nafasi la kipekee umelitoa ili tu tulisikie neno lako. Twakuheshimu na twakushukuru, utupe nafasi nzuri, wewe uliye mwalimu mkufunzi mkuu, mkaramani thabiti, unayetafsiri na kufunua. Tufunulie, tuangazie, tuelekeze na utuongoze katika mwenendo wa njia za kweli na haki ya neno lako. Katika jina na damu ya Yesu Kristo twajiachilia kwako, tuanzapo, katikati na tumalizapo. Wacha lote tulidake na liwe la manufaa na hazina ya mioyo yetu, ili tuangazie. Na ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba hata na kuamini. Na zote tuseme amen. Popote ulipo pale sema amen, na ubarikiwe kwa kuwa nasi na kuwa wa tutazama na kuisikiza programu hii ya uzima wa kiroho na nidhamu. Na mnamo siku ya leo nataka tuangazie neno. Neno letu mnamo siku hii tuiangazia katika maandiko ya Mathayo Mtakatifu, sura lake ni hapo 6 mstari wake 33, na kichwa lake ni ya kwamba tafuteni kwanza yaliyo ya kwanza kwanza. Sijui kawa nipata vyema. Tafuteni kwanza iliyo ya kwanza kwanza. Seek ye first things first. Tafuteni kwanza yaliyo ya kwanza kwanza. Kwa hivyo si yote yaliyo ya kwanza, si yote inayotangulia, si yote yafaa kutangulia, na si yote yafaa kuwa ya kwanza. Kuna yale yafaa kuwa ya kwanza, naye ya kwanza ile ifaao kuwa ya kwanza ni ipi? Maandiko yasema wazi. Wacha tulipate vile imenakiliwa katika maandiko, tulijue iliyoko ya kwanza na itufaao ya kwanza na inatubidi tulitafuta likiwa la kwanza ni ipi? Maandiko yasema hivi Katika waraka wa Mathayo 6 mstari wake 33 ya kimombo yasema, "But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Bali utafuteni kwanza ufalme wake, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Tutafute kwanza ufalme wake. Ufalme wake una nini nasi tuutafute ukiwa kwanza? Ufalme wake huo unayetawala, ufalme wake huo unayestahili kututawala, ufalme wake huo ulio na uweza, ulio na nguvu, ulio na mamlaka, ufalme wake tuutafute kwanza. Mbona tuutafute? Twautafuta ufalme wake, tumnyang'anye ufalme wake, tutawale badala yake, ama ni ipi? La sio. Tutafuta ufalme wake, tutawaliwe na ufalme wake na tuwe watawala pamoja naye, kwa sababu tuambiwa na maandiko tutafute kwanza ufalme wake na haki yake. Haki yake naye ni ipi? Haki yake ni upendo, anayetupenda nao nasi tumpende na huo upendo, na tupende wenzetu na hiyo upendo, kwa sababu hiyo ndiyo haki yake. Tukisha tafuta ufalme wake, na ufalme wake ututawale, na ufalme wake ututekeleze wajibu wake ndani yetu, mengine yote tuambiwa, na hayo mengine yote mutazidishiwa, mengine yote itatufuata kwa ziada, tutazidishiwa naye. Bora tu na mradi tu tutafute kwanza ufalme wake kwanza. Huo ndio ulio wa kwanza, ufalme wake ndio ulio wa kwanza. Na tukichunguza neno zaidi, lasema hivi, nataka ndio upate kujua ni kwa nini twafaa kutafuta ufalme wake kwanza. Ni kwa nini na watuletea faida gani ufalme wake tunaloupata? Ufalme wake tunaloutafuta na tuupate, watuletea faida gani? Watusaidia na nini? Yesu katika maandiko matakatifu pia Luka 11 mstari wake 1 na wa pili yasema hivi, "And it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples." Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kitu ya kwanza, kwa nini ibada programu yetu twaita uzima wa kiroho na nidhamu? Wanafunzi wa Yesu hapa katika maandiko tunaonyeshwa ya kwamba walikuwa watu walio na nidhamu, kwa sababu akiwa alipokuwa mahali fulani akiomba, hakuwa anakaa pahali fulani akiwa idle, hakuwa anakaa hapo akiwa hoehoe, hakuwa anakaa hapo akiwa hana jambo la kufanya ama akiliwazia pahali atakapoenda, pahali ametoka. La sivyo, maandiko yasema alipokuwa pahali fulani akiomba. Yesu alipokuwa pahali fulani akiomba, Alipokwisha kumaliza kuomba, mwanafunzi wake alisikia Yesu akiomba na uombezi wake, uweza na nguvu yake, akagojea tu amalize. Huo mwanafunzi wake mmoja akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali, kwa sababu ameona utofauti baina ya uombezi wao na uombezi wake Yesu. Unaweza, una mamlaka, una nguvu, una ufalme ndani yake unayetawala. Na ukisha tufundisha, utufundishe kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Ni kumaanisha kuna wanafunzi wengine waliokuwa na tofauti baina ya wanafunzi hao wanataka kufundishwa na wanafunzi wengine wa hapo kale walikuwa na habari zake, uombezi wao jinsi ulivyo wa Yohana. Wanafunzi wa Yohana walikuwa waombezi hodari, waombezi wanaotambulikana, waombezi wanaojulikana, na sasa wanataka kuelekezwa kiwango hicho. Usije ukalisahau, tuliona pale juu ya kwamba tuombe uombezi ya kuomba utawala, tutafute kwanza ufalme wake kabla ya mengine yote. Na kama hivyo ndivyo yalivyo, lingekuwa mzuri sana tutafute hiyo ufalme wake kwanza. Na ndio maana mwanafunzi wake mmoja akaligundua ni vyema, hajui kuomba, hawajui, wafundishwe kuomba, naye akawafundisha aje? Mstari wa pili asema hivi, and he said unto them, when you pray, say, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy kingdom come, thy will be done as in heaven, so in earth. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni. Sio baba aliyo chini ulimwenguni, sio baba aliyo hata kaunti fulani, sio baba aliyo katika sehemu fulani, sio baba aliyo na rangi fulani katika cheo za kigasi za kicheo za kikazi, la sivyo, bali muombe Baba yetu uliye mbinguni, ule aliye mbinguni, huko ambapo hakufikiki, huko ambapo watu hawatembei tembei jioni na kurudi, huko ambapo hawaenendi kwenda safari na kurudi, huko ambapo watu hata ule aliyoko kama mfalme na kiongozi wa taifa na viongozi wa mataifa hawasemi wacha nitaenda likizo yangu mbinguni halafu nirudi next week. Baba yetu uliye mbinguni, huyo aliye mbinguni ndiye tunayemtaja. Ufalme wako uje, ufalme wako uje. Ufalme ule tuliambiwa tutafute kwanza, ule ufalme tuliambiwa tutafute kwanza, ikiwa ya kwanza, mengine yatufuate kwa ziada. Hiyo ndiyo ufalme tuna alipoambia waombe na utendeke. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Baba wetu uliye mbinguni, huko mapenzi yako inavyofanyika huko mbinguni kwako ifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tukitafuta ufalme huo wake unayetawala mbinguni, huo unayetawala dunia akiwa mbinguni, mengine yote itatufuata kwa ziada, itatufuata kwa njia ya urahisi, itatufuata kwa njia ya kuelekezwe na yeye, itatumwa, ituandame, itufuate, haitakosea njia, kwa sababu itaaburishwa na ufalme, utawala wa ufalme wake.
Bwana asifiwe. Popote ulipo pale, wacha na tutafute kwanza ufalme wake kwanza, ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu kwanza, kwa sababu ndiyo wa kwanza. Ufalme wake ndiyo wa kwanza, tuutafute kwanza, mengine yote itufuate kwa ziada. Wapenzi, wapendwa, popote mlipo, tutafute ufalme wa Mungu kwanza, kwa sababu ndio wa kwanza. Na kwa sababu ya masaa, wacha tukatizie kidogo, tusikie naye programa wetu na producer wetu anataka kulete ipi, ndiposa tusimkwaze na ndio tuendelee pamoja vyema. God bless you as we continue.